Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Uncle Shamte leo kaamua kudili na watu ambao kidogo ni wana roho ya kisokorokwinyo.
Yeah. Wale mahaters, wale ambao wanapenda kufuatia maisha ya watu. Japokuwa wengine wanasema kwamba unaweza kuwa unaambiwa kitu wewe ukahisi kama vile wanakusimanga, kumbe sometimes unaweza unajua kuna mtu kuelimisha kwa njia tofauti tofauti, kwa kutukanwa, kwa kuambiwa kweli, kwa kufanyeje, au yani ndio hivyo vyovyote tu, mtu ila anafikisha ujumbe wake, anaweza kufikisha kwa kutukana, wewe nawe ushazoea.
Unajua pale awali kulikuwa na hizi tetesi za kwamba ile familia ya Mama Dangote hawampendi mtoto Hamisa.
Okay. Yeah, of course.
Umeona? Na mtu ambaye kidogo alikuwa anaonekana hana kinyongo na mtu yoyote, hana utimtimu, alikuwa ni Uncle Shamte.
Hana utimu. Kweli.
Sasa Uncle Shamte na yeye sasa hivi kashazinda kumposti Dylan mtoto wa Hamisa,
Yeah. Toka kipindi cha ile nane, ilikuwa ni nane nane birthday ya mtoto hakuonekana amemposti, na mtu mmoja akatokea anajiita msema kweli Truth Teller, akasema kwamba akaongea kwa aliyoandika, akaja akasema aliambia kwamba mbona bagua damu za Diamond wakati wote ni watoto wake, wakati wewe mwenyewe unaishi kwa kumtegemea Diamond, halafu leo hii unakuja kubagua damu za watoto wake.
ile birthday ya mtoto. Kwa kutegemea jasho la Diamond.
Umeona? Jibu kutoka kwa Uncle Shamte lilikuwa lilileta gumzo, likatatanisha,
Wewe unazijua damu za Diamond?
au nataka nifunguke watu wazimie. Umeona?
Kwamba wewe unazijua damu za Diamond?
Damu za Diamond.
Unaona? Kwa kweli ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza pasipo kupata majibu. Sasa leo tena Uncle Shamte kachukua zile picha ambazo Zari Boss Lady ameweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram zikionyesha holiday ya kwake pamoja na watoto na nini wamepumzika, au sio?
Post ya wamepumzika. Yeah.
Akaja akaandika kwamba yani ameposti Tiffah pamoja na Nillan.
Okay.
Akaandika kwamba basi utasikia jitu linasema si uposti na wakwako. Yani sasa Uncle Shamte hapo yuko kama design kama anajishtukia hivi.
Kwamba lazima tu nikisha post hivi kuna mtu fulani atakuja anipangie maisha kwamba sasa upost na watoto wako
Unajua watoto wa Uncle Shamte design kama wame yani hawaonekanagi bwana kwenye akaunti ya babao bwana.
hivi. Unajua mimi hata hivi wewe unamfahamu hata mtoto mmoja ila lakini ana watoto.
Hamna. Naona? So hapa hivi anasema kwamba basi utasikia mijitu inakuja inasema si uposti na wakwako.
Okay.
Akasema jamani, nina kazi mbili hapo. Moja ni kuzuia huyo bwana, yani Nillan sasa, asinivurugie huku nyumbani,
Okay. Manake asimchukue mama Dangote.
asimchukue Mama Dangote. Lakini pia nataka kuongeza mke wa pili ambaye ni Tiffah au Latifa, Prince Tiffah.
Okay. Yep.
Hapa akasema kwamba nawinda huku
Nawindwa.
nawindwa, nawinda huku nawindwa. Kwa hiyo msinipangie maisha, naombeni mniache.
Kweli. Okay.
Mama Dangote akaja akasema kwamba hapo kwenye kumzuia Prince Nillan, Alafu akaweka vimaji fulani vya kucheka.
Utani wa babu na bibi.
Uncle Shamte akaja akasema kwamba choka choka yule namzuia kweupe.
Mapema sana ameshamgaragaza
Sasa huyu hapa yeye akaja akasema kwamba anaitwa Mimi, anasema kwamba na wewe umeiga mkeo kumchukia mtoto Hamisa,
kwamba
na wewe umemwiga mkeo kumchukia mtoto Hamisa.
okay. Okay.
Wewe pia Uncle Shamte umemwiga Mama Dangote mtoto Hamisa
Kumchukia, yeah, hatujui kama ni kwa anamchukia au ni nini, hatujui.
kwa sababu amposti.
Kwa sababu amposti watu tunaona kama vile anamchukia
Uncle Shamte akaja akamwambia kwamba we koma,
kabisa. Koma na ukomae kwamba wewe
wanasemaga nikome kama ulivyokoma titi la mama yako,
kwamba koma, hiyo kauli mtengua mara moja, koma, usiendelee kuongea.
koma. Mimi akaja akasema kwamba tukome wote.
Okay.
Akamjibu Uncle Shamte, tukome wote.
Wote.
Huyu hapa anasema kwamba Uncle Shamte tena huyo jamaa mimi akome kwa herufi kubwa, shetani wa mguu mmoja huyo, kazi kuingilia isiyomhusu.
Okay.
Shetani.
Mashabiki wengine wakatokeza wamtetea Uncle Shamte.
Anasema mwingine anasema kwamba Uncle Shamte, baba tumia kauli njema kwa jamii, ila sorry.
Lakini hapo koma ni kauli mbaya.
Yeah, mna wewe kama ni kauli mbaya kweli?
Ndio kuna shangaa kauli neno koma.
Eti tumia kauli njema kweli?
Okay.
Kuna sasa kwamba shetani huyu mama huyu mimi akaja kumwambia kwamba shetani ni naona huyu alikuwa anamjibu eleza kwamba shetani wa mguu mmoja.
Wa mguu mmoja. Okay.
Kuna sasa kwamba walai mihogo isije kuisha ukashinda njaa, kwamba hii ni walai au wai?
Why?
Anasema kwamba wai mihogo isije kuisha ukashinda njaa. Kuna mwingine hapa anasema kwamba hivi kweli anko huwezi kumshauri mtoto wako Diamond Platnumz akamuoa Zari kweli?
Mtoto wake anasimama kama baba sasa.
Anasema kama baba. Huyu hapa anasema kwamba hivi kweli anko huwezi mshauri mtoto wako Diamond Platnumz akamuoa Zari?
Okay. Okay.
Mbona utapata sawabu kutokana na yale utakayoyatengeneza.
Sawa sawa.
Kuhusu ukubwa wa Zari, kumbukeni kuwa Mfalme Muhammad alimwoa Bi Khadija akiwa na miaka 45.
Okay.
Amechimba mpaka maandiko hapa matakatifu.
Amudi kwenye Qur'ani.
Akasema alimwoa Bi Khadija akiwa na miaka 45. Mtume Muhammad alikuwa na miaka 25.
Dogo sana, azio miaka 20. Okay.
Akasema lakini Mtume alimwoa Bi Khadija kwanza. Zari bado ni mdogo sana walai.
Kwa Diamond watu wanatamani, wanalia, yani ukiona hadi mtu anaanza kunukuu, anaanza kurudi kwenye msaafu, anachukua maandiko anasemaje. Kwa maana yake kuna watu wanatamani Zari na Diamond waonekane wakiwa pamoja, yani mke na mume wameoana. Umeona, wanafurahi sana.
Kunaweza kwamba wewe unaweza kumiliki wake wawili wakati mwenyewe unahifadhiwa.
Da. Wanamtusi hilo.
Tusi bwana, Uncle Shamte bwana.
Shamte kwamba yupo anakula bata, kwamba unaweza kumiliki wake wawili. Mbona ana Mama Dangote, ana mke wake wa kwanza mkubwa, japokuwa ndo hivyo, huenda
Ewe, yule mke wake wa kwanza kweli bado uko naye?
kwa watakuwa mshachana.
Sijui, lakini
Huenda anaenda lakini hataki kumposti mtandaoni. Hii account ni kwa ajili ya Mama Dangote tu.
kunaweza kwamba umejishuku mwenyewe Uncle Shamte. Unaweza kwamba these are your lovers, protect them. Most of all, enjoying see them grow into a beautiful soul.
Okay.
Kuna saa kwamba uncle umejishuku mwenyewe, lakini kweli watoto wako wanajisikiaje uko busy kuposti ujukuu wa mke wako?
Da.
Kwamba uncle umejishuku mwenyewe, lakini
Mwenyewe mke wako, watoto wako.
watoto wako wanajisikiaje kwamba baba uko busy kuposti ujukuu wa mkeo?
Of course, point hizo.
Kuna saa kwamba kabisa usipokuwa makini utawindwa, shauri yako. Kuna saa kwamba asante sana Mrugulu mwenzangu wa ukae. Kuna saa kwamba ukweli utabaki hapo ulipoandika tu kuwa sio watu, hata wewe nafsi yako inakusuta, ndio maana ukawaza hilo, ila sisi tunajua fika uwezi posti wako kwa maana fulani na kila mja kwa maana fulani na kila mja anajua ni kwa nini.
Okay. Kwamba watu wanajua ni kwa nini haposti watoto wake. Kwa sababu watu wanafahamu kwamba endapo akiposti itakuwa hivi.
Itakuwa moto.
Okay.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.